E bwana, hivi sasa si siri tena kile ambacho kinaendelea kati ya Laika Music na Harmonize huenda ni tayari huko Uganda kuna mipango huenda inafanyika na ikawa ni mipango mikubwa zaidi ya kile ambacho tulikuwa tunakifikiria. Iko hivi, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa huyu jamaa anafahamika kama Mudrak, ameshare video ikiwa wako nyumbani kwa msanii Harmonize. Sasa kile ambacho amekuja kukishare hapa na kile ambacho wanakizungumza ni kama wamekuja kwa shemeji yao, yani wamefunga safari kutokea Uganda mpaka kuja Tanzania kuja kumuona shemeji, na wako nyumbani kwa msanii Harmonize. Ukicheki vizuri katika video hiyo utamuona Harmonize, utamuona Laika Music na wengine, hao ndio mashemeji. Sasa anafundishwa jinsi ya kutamka neno shemeji, maanake hajui kulitamka. Mimi nitakuwekea video hiyo usikie kile ambacho wanakizungumza na utani wa hapa na pale kati ya msanii Harmonize na huyu mpenzi wake wa hivi sasa Laika Music. Hebu sikiliza, afu nitakuja kukusomea baadhi tu ya comment ambazo zimewekwa hapa na mashabiki kutokea huko Uganda. Hebu tazama afu tunarudi hapa.
Add some chili to the.
Where?
Hi, Moshe. Eh? Moshe what? Musheme. You can say hi.
Ai, banange, banange, banange.
This is my Musheme. Like, hi.
We are
How are you, baby girl?
Yo, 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 with the queen here in the building and Awan Mudra.
handing over. Handing over our mtoto to our shemei semei.
You know what it is.
Mko mko.
Yeah, yo.
Add some chili to the.
Where?
Hi, Moshe. Eh? Moshe what? Musheme. You can say hi.
Ai, banange, banange, banange.
This is my Musheme. Like, hi.
We are
How are you, baby girl?
Yo, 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 with the queen here in the building and Awan Mudra.
handing over. Handing over our mtoto to our shemei semei.
You know what it is.
Mko mko.
Yeah, yo.
Bwana, nadhani umeona hicho ndo kile ambacho kinaendelea nyumbani kwa msanii Harmonize. Ukicheki hao ni mashemeji wamefunga safari kutokea Uganda. So ukija kwenye comment, lakini kile ambacho amekiandika, ameandika hivi: Our Laika Music official Harmonize Madam Suzy. Huyu Laika Music anaitwa Suzy, jina lake la kawaida ambalo wenyewe kwa wanamuita. Sasa ukiangalia hapa alichokiandika na ambacho anakimaanisha hapa kwamba Laika Music ni official sasa, yani iko wazi sasa, ni madam wa kwake Harmonize. Nafahamu wenzetu Uganda huko Rwanda wanapenda kutumia madam. Madam ni kama mtu wako, mpenzi wako unamuita madam. Kwa hiyo ni official sasa wa kwake Harmonize, Madam Suzy ambaye ndio huyo Laika Music. Afu akamaliza kwa kusema thanks for hosting us champion. Hapo akimaanisha asante kwa kutukaribisha nyumbani au sehemu ambapo wapo. Harmonize huyo kapewa ujumbe huo. Sasa ukija kusikiliza pia hapa kuna huyu Laika Music aka emoji za kucheka afu kasema Madam Lucy. Kuna huyu anasema nai mukolo ebito ebeyo banamwe bana, au sasa ni watu kutokea Uganda kama nilivyokuambia. Hii ni akaunti ya mtu ambaye ametokea Uganda ambaye ndio shemeji yuko nyumbani kwa msanii Harmonize. So wengi wameandika kwa kilugha chao lakini wengine pia wameandika kwa Kiswahili. Mfano kaandika shemeji karibu kwenye familia, kamtagi Harmonize hapo, afu jamaa kaja kujibu asante papa. Tayari keshakaribishwa. Je, ni nini ambacho kitaendelea? Waendelea kuwa na sisi Msasa, na sisi tutakuwa tunakujuza kila kile ambacho kinaendelea. Hii ni Msasa, mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.